Akusayi kuphinda. Indlela yam iphepha izicithi neenduli ukuya endlini.
Sonwabiso Ngcowa ni mwandishi anayeinukia wa kutoka jamii ya Xhosa.
Utshilo. Kodwa namhlanje engenancumo njengakaTshino ndambona ukufika kwam.
Nyingi ya hadithi zake zinawapa vijana sauti wanaotafuta kujitambua, akizungumzia masuala kadhaa ikiwemo suala nyeti la mahusiano ya watu wa jinsia moja.
Ukhawulezile ukuya ku-Agnes wamtsala ngeenwele.
Sonwabiso alikulia eneo la Masiphumelele karibu na mji wa Cape Town. Anajivunia utamaduni wake, lakini pia anatetea heshima, uvumilivu na kuridhiana miongoni mwa watu wote, ila sio kila mtu anayekubaliana naye.
You are being disrespectful to our culture.
Hauheshimu utamaduni wetu.
It doesn't happen in the Xhosa culture that two men can be together or two females can be together.
Haifanyiki katika tamaduni ya Xhosa wanaume wawili kuwa pamoja au wanawake wawili kujamiana.
And my response has always been that is culture something that has always been there?
Na unajua kuwa jibu langu limekuwa kila mara kuwa je, tamaduni ni sisi? Je, tunaweza kusema ni jambo la kawaida au ni jambo ambalo linatengenezwa na watu kwa muda?
Is culture natural? Can you say it's natural, or is it something that's created by people over time?
Katika mradi wake wa hivi karibuni, Sonwabiso amekusanya simulizi za wanaotajwa kuwa wazaliwa huru, vijana waliozaliwa baada ya Afrika Kusini kupata demokrasia kutoka kipindi cha ubaguzi wa rangi. Kitabu chake 21 at 21 The Coming of a Nation ni kazi aliyoiandika kwa kushirikiana na mwanaharakati wa masuala ya kijamii Melanie Verwoerd.
So there was a change in 1995, and we wanted to see, we wanted to hear,
Kwa hivyo kulikuwa na mabadiliko mwaka 1999 na tulitaka kuona, kusikia inakuwaje kuishi katika taifa la kidemokrasia.
how does it feel like to be living in a democratic country, you know?
Hisia zako ni zipi kuhusu nchi hii?
Now that there's a change, that everyone is equal in this country, what are your feelings about this country?
Nini matumaini yako ya siku zijazo na una mtazamo upi kuhusu Afrika Kusini hivi sasa?
What are your hopes and dreams for the future? What do you think about South Africa right now?
Mmoja wa waliohojiwa ni msanii wa muziki mtindo wa hip hop Yonela Tyatyeka. Sonwabiso alifurahishwa na ujasiri wake wa kuwa wazi kuwa yeye ni msagaji. Yonela anaishi katika nyumba za Cape Flats, mtaa ambao una magenge na kushuhudia mashambulizi makali dhidi ya mashoga.
Nobody's gonna stand up for me and say, leave the child alone.
Hakuna anayenitetea na kusema mwacheni mtoto huyo, kwa sababu jamii inasema ndiyo, ni sawa kuwaua, kuwapiga kwa sababu ni watoto wa shetani, unajua.
Because society says, yeah, it's cool, kill them, beat them up, because they're the devil's children.
Dada yake alibakwa na kuuawa kinyama kwa sababu kama Yonela alikuwa msagaji.
Kwa hivyo hii ndiyo nyumba.
So this is the house. In 2010, in 2011, that's where my sister's body was discovered.
Mwaka 2010, 2011, hapo ndipo mwili wa dadangu ulipogundulika.
Yeah, it was in a dustbin behind the house.
Ulikuwa katika pipa la kutupia taka nyuma ya nyumba. Kile ninachoweza kusema hivi sasa, sina tabu nalo.
All I can say is that I'm cool with it now.
Unajua, nimepata amani kwa kuandika kuhusu hilo.
I've made peace with it by writing about it. We were told to born free, but we still struggle. See, we walk in alleys, we magnify presidency.
Kwa Sonwabiso, maingiliano hayaishi baada ya kuchapisha simulizi ya Yonela.
We, when our mind,
Mara kwa mara huwatembelea na kuwatia moyo anaowahoji.
grew up in the hostel.
I look at people like Yonela and I know that the future is bright, because they're working so, so hard.
Ninamtizama Yonela na najua kuwa maisha ya siku za usoni yatakuwa bora kwa sababu wanafanya kazi kwa bidii sana. Lakini haipaswi kuwa dhidi ya ugumu huu.
But it doesn't have to be against all these odds.
Baadhi ya mambo haya yanaweza kupunguzwa iwapo jamii itaweza kuridhiana na kufanya kazi kwa pamoja.
Some of these things can be minimized and reduced if the society could build bridges and work together.
Licha ya kuwa ujinga na ghasia bado zipo baada ya miaka 21 ya demokrasia, Sonwabiso na Yonela wamepania kuendelea na mapambano kwa kutumia nguvu ya maneno yao.